Kalamu yake, ana Biblia yake na ana daftari yake. Mtakumbuka kwamba somo letu limebeba kichwa kinachosema kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga Shetani. Kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga Shetani. Kwa nini tunampinga Shetani? Nilisema na nasema tena kwamba Shetani ndiye adui yetu mkubwa, ambaye siku zote yeye hujaribu kufanya kila jitihada ya kutufanya sisi tusiyatende mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye ndoa zetu. Anafanya jitihada za kuharibu mahusiano yetu na Mungu. Sasa leo tunakwenda kwenye kipengele kingine kinachosema damu ya mwana kondoo inavyokuwezesha kumshinda Shetani. Damu ya mwana kondoo inavyokuwezesha au inavyokupa uwezo wa kumshinda Shetani. Utakumbuka kwamba jana ilikuwa ni Jumapili ya Mitende kihistoria, au wenzetu wengine wanasema Passion Sunday. Ilikuwa ni Jumapili ambayo Yesu anaingia Yerusalemu. Kihistoria, Yesu anaingia Yerusalemu. Na leo hii tumeanza, wanahistoria wanasema Juma Takatifu, Holy Week. Holy Week. Na kuanzia jana Yesu anaingia Yerusalemu, na hiyo Holy Week yote tunaona lengo la Yesu likiwa ni kumpinga Shetani. Sio, hana ajenda nyingine. Ajenda yake ni kumpinga Shetani. Kwa sababu ukiangalia siku za nyuma alikuwa akiitwa, watu wakimwambia mfalme, wakimwambia, alikuwa anakataa kabisa asiitwe mfalme. Na alikuwa anakataa watu wasimdhihirishe. Alikuwa anawaponya watu na nini, watu wakitaka anaambia msimueleze mtu habari zangu. Hakuwa anataka kujifunua. Lakini jana alikubali kuitwa mfalme. Wanasema Hosana mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Amepanda kwenye mwanapunda, anatandikiwa nguo namna hii. Alikubali. Maana yake ameianza mission ya kumpinga Shetani. Anaweka wazi sasa. Anaweka wazi mission yake ya kumpinga Shetani. Na somo letu linasema kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga Shetani. Ameyafanya mapenzi ya baba yake, ameyatimiza mapenzi ya baba yake, na anaendelea kuyatimiza kwa ukamilifu ili kupata uhalali na nguvu ya kumpinga Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Sasa nimekuambia kipengele tunachoenda nacho leo kinasema damu ya mwana kondoo inavyotuwezesha kumshinda Shetani. Na kama una Biblia yako, fungua pamoja na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia. Usije ukatafuta mwanzoni. Mwisho kabisa wa Biblia. Sura ya 12 mstari wa 7 mpaka ule wa 11. Biblia inasema namna hii: Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, Yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Tazama maneno yanayofuata. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Mstari ule wa 7 mpaka wa 12. Sasa unaweza ukaona hapa Biblia iko wazi kabisa. Anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mbinguni. Malaika Mikaeli pamoja na wafuasi wake na malaika zake dhidi ya joka lile la zamani, Biblia inasema aitwaye Ibilisi na Shetani pamoja na malaika zake. Kulikuwa na vita mbinguni, kwa sababu wote tunafahamu Shetani alimuasi Mungu, alitaka kuchukua nafasi ya Mungu, alitaka kuwa kama Mungu. Kwa hiyo Mungu hakukubali. Kwa hiyo vita ikapiganwa mbinguni. Malaika Mikaeli pamoja na malaika zake na watendakazi wake wakafanya vita kumpinga Shetani pamoja na malaika zake. Kwa hiyo swala la kumpinga Shetani hatujalianzisha sisi, lilianza toka mbinguni. Manake wangemwachia angeweza kufanya vurugu, wangemwachia angeweza kufanya mambo ambayo Mungu hakuyataka. Na ndio maana nasema hivi, ukimwacha shetani kwenye ndoa yako lazima akuvuruge. Ukimwacha shetani kwenye kanisa lako lazima akuvuruge. Ukimwacha shetani kwenye maisha yako lazima akuvuruge. Ndio maana tunafundishwa leo hii kwa neema ya Mungu kumpinga shetani kwenye maisha yetu, kwenye mawazo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye nyumba zetu. Hakuna kumwachia nafasi. Ukimwachia nafasi tu anafunga goli. Alifukuzwa mbinguni, mfukuze kwenye ndoa yako, mfukuze kwenye mawazo yako, mfukuze kwenye moyo wako, mfukuze kwenye nyumba yako, usimpe nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa vita, sio kumfukuza unafikiri na yeye ataondoka kiurahisi. Hakuna. Na yeye anapambana. Kwa hiyo ni vita. Ndio maana mtu wa Mungu uliyeokoka siku zote wewe uko vitani. Ukinyanyua mguu hivi, shetani amebandika wa kwake. Ukitoa namna hii, amebandika wa kwake. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatuambia tuwe macho, kwa sababu mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Anatafuta ndoa ya kuiharibu, anatafuta kijana wa kike wa kumharibu, anatafuta kijana wa kiume wa kumharibu. Ni kama simba angurumaye. Anatuambia nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mpingeni. Kwa hiyo vita ikapiganwa kule juu. Lile joka na malaika zake, Biblia inasema hawakushinda, wakatupwa chini. Anasema mstari ule wa 10, kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa wokovu na uweza na ufalme wa Mungu wetu Umekuja na mamlaka ya Kristo wake. Kuna utulivu sasa. Akasikia sauti ikisema, sasa wokovu, shwari kuu, uweza na ufalme wa Mungu wetu umekuja na mamlaka ya Kristo wetu, Kristo wake. Kwa kuwa ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Shetani ni mshtaki wetu, anayetushtaki mbele za Mungu, anayetengeneza mashtaka na kupeleka mbele ya Mungu mchana na usiku. Lakini anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hao watu waliokuwa duniani, maana alikuwa anasema ole sasa wa ndugu zetu, kwa maana mshtaki wao ametupwa huko chini, ametupwa huko chini, maanake anakwenda kufanya vita na sisi kwenye nchi. Kwa hiyo anasema ndugu zetu, ole wa nchi na bahari, maana mshtaki wa ndugu zetu ametupwa huko chini. Angalia yale maneno pale, mstari ule wa ngapi? Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani ana ghadhabu nyingi sana, kwa sababu anajua muda alionao kutekeleza mambo yake ni mchache sana. Ndio maana unaona sasa hivi wimbi la ndoa kuvunjika limekuwa kubwa sana. Maovu yameongezeka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu shetani anajua muda wake umebaki mchache. Kwa hiyo anataka kurecruit, anataka kuwaandikisha watu wengi sana atakao kwenda nao jehanamu, kwa sababu jehanamu ya moto hatukuumbiwa sisi, aliumbiwa shetani na malaika zake, lakini yeye hataki kuingia huko peke yake. Kwa hiyo anataka kuwa recruit vijana, anataka kuwa recruit kina mama, anataka kuwa recruit kina baba. Kwa hiyo anafanya ushawishi wa kiwango cha juu, anatumia teknolojia, njoo mambo ya simu, njoo mambo ya mitandao, njoo mambo, anatumia hayo yote kuwa recruit watu ili aweze kwenda nao jehanamu. Anajua muda wake ni mchache, muda wake ni mchache. Kwa hiyo spidi yake ya kufanya kazi imekuwa kubwa sana, kubwa sana, imekuwa kubwa sana. Ndio maana hata Mungu anatuambia sisi kwenye neno lake kwamba tuukomboe wakati, tuukomboe wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu, ni zama za uovu. Watu wa Mungu tumekuwa tukizembea sana na kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, lakini shetani na watu wake wamekuwa wana spidi kubwa. Mifano si mnaona tu, we angalia message chafu ikitumwa kwenye simu, kwenye mitandao, itakavyosambaa kwa haraka, kwa haraka sana inasambaa. Lakini angalia message ya kimungu itakavyotumwa, wala watu hawasikii msukumo wa kuisambaza ili kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Hawasikii huo msukumo. Biblia iko wazi, nasema wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Wana wa giza wanajua muda wao umekwisha, umebaki kidogo, wanafanya kazi kwa spidi, lakini wana wa nuru hawajui. Kwa hiyo hata utendaji kazi wao umekuwa wagoigoi, hata utendaji kazi wao umekuwa walele mama, kwa sababu hakuna hekima ya Mungu. Lakini leo Mungu akufungue uelewe kwamba shetani anajua kwamba muda wake ni mchache, kwa hiyo ana ghadhabu ya kutosha. Na wewe ufahamu kwamba siku zimekwisha, tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Kaa vizuri, walete wengine wengi kwa Yesu, maana siku zimekwisha.
Tuwaingize wengi kwa Yesu Kristo, maana siku zimekwisha. Unajua hatuna muda wa kupoteza mahali hapa, haupo. Kama ni mchungaji, fanya kazi yako kwa bidii. Kama ni mzee wa kanisa, fanya kazi yako kwa bidii. Kama ni Mkristo wa kawaida, hakikisha unafanya kazi ya kuwaleta wengine kwa Kristo, maana muda hatunao. Kwa hiyo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nataka uangalie hiyo damu ya mwana kondoo. Hii Biblia inasema ni damu ya agano. Labda nikikufungulia pale kwenye Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 29, anasema namna hii: lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Mstari wa 26 pale juu anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu yangu ya makubaliano. Agano ni makubaliano. Ni damu yangu ya makubaliano inayomwagika, iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukiangalia Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 26 nasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, napenda haya maneno, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, kwa kufanya hivyo mnaitangaza mauti ya Bwana mpaka atakapokuja. Kila tunapoitaja damu ya Yesu, maana yake tunatangaza mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Na tunapotangaza mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunatangaza ushindi dhidi ya shetani. Tunatangaza ushindi dhidi ya Ibilisi. Kwa sababu kwa mauti yake Yesu alimpinga shetani. Kwa mauti yake Yesu Kristo alimuangamiza shetani. Kwa hiyo kila tunapoitaja damu ya Yesu, tunataja mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila tunapoitaja damu ya Yesu Kristo, tunatangaza ushindi uliopatikana pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimesema damu ya mwana kondoo inavyokuwezesha kumshinda shetani. Damu ya mwana kondoo inavyokuwezesha kumpinga shetani. Unapomwamini Yesu Kristo, unakuwa umeingia kwenye agano, unakuwa umeingia kwenye makubaliano. Maana yake ushindi wa Yesu Kristo ndio ushindi wa kwako. Ushindi alioupata pale msalabani dhidi ya shetani, unapoingia kwenye agano naye, unakuwa wewe ni beneficiary, unakuwa mnufaika wa ile damu, mnufaika wa kile kifo. Ndio maana Biblia inasema kama mmoja alikufa, basi na sisi tulikufa pamoja naye. Unapomwamini Yesu Kristo, inahesabika kwamba na wewe ulikufa pamoja naye. Kwa hiyo ile damu ya mwana kondoo, wewe ni mnufaika.
Bwana asifiwe sana. Labda nikuonyeshe kazi ya damu ya mwana-kondoo hapa. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 15. Mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema namna hii. Au tuanzie wa 13, tuanzie wa 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Angalia mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha angalia hayo maneno, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Bwana asifiwe sana. Unajua, kwa kwenda kwake Yesu Kristo pale msalabani, anasema alikwenda kuifuta hati ya mashtaka, hati ya kutushtaki sisi iliyotengenezwa na Ibilisi. Yesu alipokwenda msalabani alikwenda kuifuta, lakini sio kufuta tu hati ya mashtaka, lakini alikwenda kuzigongomea. Biblia inasema enzi na mamlaka na usultani na nguvu zote za Ibilisi alikwenda kuzigongomea pale na kuzifanya mkogo, akazishangilia na kuzizomea pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Kwa njia ya kumwaga damu yake alizibatilisha, aliziharibu nguvu za adui kwa mauti yake pale msalabani. Ndiyo maana tunapotaja damu ya Yesu Kristo tunataja mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapotaja mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo tunataja nguvu iliyomdhibiti shetani pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana tukisema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu ya Mungu inadhihirika, kwa sababu ni damu iliyotufutia mashtaka, lakini ni damu iliyoharibu nguvu za kishetani pale msalabani. Sio damu ya kawaida, sio damu ya kawaida, ni damu ya mwana kondoo iliyotufutia mashtaka, ni damu ya mwana kondoo iliyoharibu enzi na mamlaka na usultani na nguvu za kishetani pale msalabani na kuzifanya mkogo, ili muondolea shetani mamlaka na uweza. Ndiyo maana damu ya Yesu Kristo ni damu ya thamani sana kwenye maisha ya Mkristo. Ni damu yenye kutukomboa, ni damu iliyotulipia ghadhabu tuliyostahili kupigwa. Kwa hiyo shetani anapokuja kwako, kama hauko kwenye agano na Kristo, manake damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi kwako, haiwezi. Ndio maana anasema hii ni damu ya agano, ni damu ya makubaliano. Kwa yeyote aliyeniamini mimi, damu hii ina mamlaka juu yake. Damu hii itafanyika ulinzi juu yake. Damu hii itafanyika nguvu. Ni damu ya agano. Kila mlapo na kila mnywapo, mnaitangaza mauti yangu. Mnapotangaza mauti yangu, mnatangaza ushindi dhidi ya Ibilisi. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwenye Yohana sura ile ya 14 mstari wa 30 Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu anakuja, naye hana kitu kwangu, hana kitu kwangu, hana kitu kwangu. Pale msalabani Yesu alimnyang'anya shetani mamlaka ya kutumia silaha zote alizonazo. Hana. Labda nikupe mfano tu rahisi. Ukichukulia mapolisi na majambazi, polisi ana mamlaka halali ya kutumia silaha, ana mamlaka halali ya kutumia silaha, lakini jambazi Anaweza akawa na silaha lakini hana mamlaka ya kutumia ile silaha, hajapewa. Kwa hiyo akiitumia atakamatwa na mamlaka halali na kuambiwa nani aliyekupa mamlaka ya kuitumia hii silaha, atanyang'anywa. Ndicho kilichotokea kwa shetani. Shetani ni kama jambazi, akipata silaha anaweza akaitumia illegal, akaitumia bila ruhusa. Lakini alichofanya Yesu ni kumuondolea uhalali na mamlaka ya kutumia hizo silaha. Kwa hiyo akitumia, anatumia kinyume cha sheria. Ndio maana sisi tumepewa mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana huwa tunamwambia Ibilisi, kwa damu ya Yesu Kristo achia watoto wangu, kwa damu ya Yesu Kristo achia mke wangu, kwa damu ya Yesu Kristo achia ndoa yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana sisi tumeingia kwenye agano na Bwana wetu Yesu Kristo kwa damu ya agano. Tumepewa uhalali, tumepewa mamlaka. Ndio maana nasema wakamshinda, sio kwa vitu vingine, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Tukamshinda shetani kwenye ndoa zetu kwa damu ya mwana kondoo. Tukamshinda shetani kwenye maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu tumeingia kwenye agano na Bwana wetu Yesu Kristo. Damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye hayuko ndani ya agano. Unaweza ukawa uko kwenye dini lakini hauko kwenye agano na Yesu Kristo. Unaweza ukawa unakwenda kusali lakini hauko kwenye agano na Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi, damu ya Yesu Kristo inafanya kazi kwa mtu aliyekubali kazi ya msalaba, kwa mtu aliyetambua kazi ya msalaba, akamwambia Yesu, ninakushukuru kwamba ulikufa kwa ajili yangu. Mimi nimetambua, ninatubu dhambi zangu, ninakubali leo, ninaokoka, ninaacha mabaya, nimekuamini. Unaingia kwenye agano, unaingia kwenye makubaliano, na kutoka hapo kifo cha Yesu kinakuwa kifo chako, uzima wa Yesu unakuwa uzima wako, ulinzi wa Yesu unakuwa ulinzi wako, maana mmeingia kwenye makubaliano. Ndio maana unaposimama na kumpinga shetani kwa damu ya Yesu, nguvu za Mungu zinakuja mara moja, kwa sababu uko kwenye agano, uko kwenye agano. Ukisema kwa damu ya Yesu Kristo, maana nguvu ya Mungu inakuja mara moja, kwa sababu mahali palipo na damu ya mwana kondoo, nguvu ya Bwana lazima idhihirike, nguvu ya Bwana lazima ionekane. Lakini kama hauko kwenye agano, mimi nakwambia utaita usiku kucha, damu ya Yesu, damu ya Yesu, lakini haitafanya kazi chochote. Kwa nini? Kwa sababu hauko kwenye agano. Yesu anasema hii ni damu yangu ya agano. Mnapokula na kunywa, mnaitangaza mauti yangu. Mnapotangaza mauti yangu, mnatangaza ushindi tulioupata pale msalabani dhidi ya adui yetu shetani. Maana kwa njia ya damu tuliondoa mamlaka yake, kwa njia ya damu tulimfanya mkogo na kushangilia pale msalabani, kwa maana kwamba tumemnyang'anya mamlaka. Hana uweza. Silaha za shetani kwa mtu aliyefunikwa na damu, unajua ni kama bulletproof. Bulletproof. Yani, si unajua magari mara nyingine wanaotumia marais wetu, yani risasi haiwezi kapenya pale. Kuna vitu ambavyo vinazuia risasi kupenya. Hata rais huwa anavaa kitu hapa, anavaa hapa ndani, huwezi kukiona, bulletproof. Ukimpiga risasi hapa huwezi, itapiga kwenye, itateleza. Kwa hiyo mtu aliyekombolewa na kuoshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila shetani akirusha mshale namna hii anakuta kama kuna hiyo bulletproof, anagonga mwamba, kwa sababu huyu mtu ametakaswa, huyu mtu analindwa, huyu mtu anatunzwa kwa imani, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana imani katika Yesu Kristo ndio inatupa connection ya kupata damu yake ikatufunika sisi. Ndio maana kwenye Petro nasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamwamini, unapata ulinzi special kutoka kwa Mungu kwa njia hiyo ya imani. Huna imani Kupata ulinzi wa Mungu aliye hai. Unaweza ukawa na dini, unaweza ukawa tu unasali kanisani, lakini huna agano na Mungu, huna imani kwa Mungu. Hayo mambo utayasikia kwenye bomba, utayasikia kwenye bomba. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 14 anasema namna hii: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Anasema kama watoto sisi tulivyoshiriki damu na nyama na mwili, na yeye Yesu alishiriki yayo hayo. Manake yeye alikuwa katika roho, asingeweza kutupa ushindi akiwa katika roho. Ilibidi apewe mwili, apewe na damu, ili aweze kwenda kumwaga damu yake pale msalabani. Asingeweza kumwaga damu kama angekuwa katika hali ya roho. Kwa hiyo ilibidi ashiriki mwili na damu kama sisi, ili aweze kwenda pale msalabani kumuharibu kwa lengo moja tu, kumuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa nini anamuharibu? Ili kutuweka huru sisi ambao tulikuwa tuna hofu ya mauti na hofu ya kupigwa na shetani, atuweke huru mbali na nguvu hizo za Ibilisi. Kwa sababu Yesu hatwai mzao wa malaika, anatwaa mzao wa Ibrahim ili afanane na sisi. Ndio maana haoni haya kuitwa ndugu yetu, haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaelewa mambo haya. Lengo la Yesu kupata mwili na